Anaitwa Zari the Boss Lady, mama maheka heka. Kuna kitu ambacho kinaenda ku happen na sio sawa hapa huko Dubai. Kuna jamaa pia ameuliza hapa kwenye jumbe, anasema Zari, umekosa nchi zote za kwenda mpaka ukamvuruga Diamond Platnumz na penzi lake huko Dubai. We mama, mbona mgomvi hivyo? Mimi nikukumbushe tu kwamba mara ya mwisho ikumbukwe South Africa, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady baada ya kuwa karibu walisababisha Zuchu kuamua kubeba mabegi pale kwa Diamond Platnumz, na Zuchu akasema kinachomboa ni kwamba penzi lake mwanaume wake anakosa heshima, alafu ni kama jamaa anamsukumiza anamsokomeza kwa mashabiki atukanwe, alafu yeye anakuwa yupo kimya tu. Sasa Zari, naona hujaridhika South Africa mama eh? Ndugu yangu karibu sana, kama ndio kwanza na join hapa, naitwa Marjo na haya mastori yote utasikiliza kwa undani zaidi kitu ambacho kinaendelea ku happen right now kutokea Kenya pia bandugu. Msiwaze, tuko pamoja, naamini kila kitu kitakuwa sawa very soon. Yani hivyo tu, endeleeni kupambania, lakini sisi tuko na ninyi, ila mkipata time, good time kama hivi, una refresh mind kidogo bana, si ndivyo? Eh? Niambie tu binamu da kama ulikuwepo hivi, acha ni refresh mind kwa kusikiliza bana. Unamsikiliza ni mtoto wa Mama Samari TSMBA kutokea Bongo TZA kwenye ardhi ya Mama Samia. Mimi nimejaa tele bana kama pishi lenye mchele ndani yake. Moja kati ya jambo ambalo lina make headline sahihi hapa ni good news ya Zari the Boss Lady kudondoka Dubai. And tunafahamu kama Diamond Platnumz na Zuchu wapo huko wakienjoy mapenzi yao. Da, kuna jamaa alisema hivi eti lakini kwamba Diamond Platnumz anaenjoy sana anapokuwa nje, na kama ulikuwa hujui kwa nini Zuchu huwa anamfuata Diamond Platnumz akiwa nje ya nchi, ni kwa sababu Diamond Platnumz akiwa nje ya nchi anakuwa free sana na mapenzi yake kuliko akiwa hapa nyumbani. Na ikumbukwe tu kwamba bana, pale nyumbani kwa Diamond Platnumz pale muda wote Mama Dangote yupo, yaani mama kahamia kwa mtoto sasa hivi Mama Dangote bana. Sasa sijui ankalisha mteli wanakaaga wote pale tena kwa Simba, mi sijui bana. Mie naye hivyo tu bana. So kuna jamaa nimependa ambacho umeandika mwanangu. I think kina point fulani ndani yake, si ndio? Eh, unasema bana, kwa sababu bi mkubwa mwenyewe ndio hivyo tena, ukitazama anashinda nyumbani masaa 85 yuko hapo amejaa tele. Sasa kwa nini wao wasiende kuenjoy nje? We nje ayo wewe da noma sana bandugu. Kuna kitu ambacho tumekishuhudia miezi kadhaa iliyopita. And hizi ni moja kati ya vitu ambazo zinampelekea Zuchu kupanic sana. Moja ni Diamond Platnumz kuwa na ukaribu na ma ex wife zake hawa. Kwa mfano ukaribu wake na Zari the Boss Lady ulileta tafarani huko South Africa, hakuna ambaye amesahau. Lakini pia kuna juzi ile baada ya kuambiwa Tanasha bana na yeye si alikuwepo nyuma stage bana, wakati brother kaka na perform bana, Zuchu kaona acha nibebe mabegi we. Sema Zuchu bana mabegi yake hajai kuaga mazito, huwa anarudi haraka sana mjengoni pale bandugu. Yani believe me or not, Zuchu mabegi yake hajai kuaga mazito sana. Wanawake wote igeni mfano kwa Zuchu. Zuchu ndio chioma wetu kwa Simba, uvumilivu fulani wa kwenda. Na sasa hivi nikujuze tu kwamba bata la Zuchu na Simba linaendelea huko Dubai. Hawa wawili bana wamekuwa wanatamba ile kinoma noma. Yani unajionea uyatima tu wa mapenzi ukiwatazama hawa watu. Da. Hii wiki ndio inatokea umetumiwa message ya kuachana alafu watu wanaposti hizi mambo. Alo, alo, kama nakuona hivi. Bana nabii tu binamu da, kama unanisema hivi mimi najisikia vibaya. Mimi najisikia vibaya sana. Da, mimi nikakupa pole. Bana. Sema fulesi tu bishosti tugangane. Maisha yako very kweli. Jamaa, sasa hivi unaweza ukawa sehemu pia ya mazungumzo haya kwa ku click sehemu ya comment hapo chini. Sasa hivi hapa wewe niandikie tu kile ambacho uko nacho. Na bibi namwe hivi na vile itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Unadhani Zari the Boss Lady kwa nini anakwenda Dubai time hii hapo, wakati anafahamu pia kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wako pale? Najua utaniambia bana, mtu ashindwe kwenda kati ana time zake ana vitu vyake. Sasa naye Zari ulikuwa wapi muda wote bana? Alafu Shakibu inakuaje? Na nikukumbushe tu moja kati ya gomvi kubwa lilotokea sasa pia Shakibu pia alibeba mabegi bana da. Sema Shakibu naye mwanetu da, kibegi chake chepesi sana kurudi bana. Bana Shakibu naye kibegi chepesi kweli mwanangu. Da, jamaa nilimuona akielekea airport nini, ujuaji mwingi umachino fulani ile kudundika, si unajua zile.
Nasema wanangu mnawaka sana, lakini nafasi ya Shakib kwa Zari wengi tunaitaka, au uongo? Hivyo bana. So bana, wakati tunapeana za hapa na pale, endelea kufahamu tu. Okay. Da, nimeona ujumbe fulani wenye raha hapa. Kuna watu wanachuki lakini sio kesi. Kuna jamaa anasema nikimtazama Zari bado anahitaji kiki ama upepo wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo lolote linaloweza kutokea kwa Zari kuhusiana na Diamond Platnumz yalitokea kwa bahati mbaya, ila kwa Zari Diamond Platnumz ni fursa kwake. Ikumbukwe tu pia kwamba Zari akiwa anaishi maisha yasiyokuwa na kiki kwake, hata michongo ya kutengeneza pesa inapungua. Tumeze mate kidogo. Unajua kuna watu huwa wanaongea vitu unasema da, huyu katoa wapi madigrii makubwa hivi? Watu wako na masters mtaani huko bana. Kweli eh? Hivi ni kweli? Unajua Zari alituambia yeye kama introduce Diamond Platnumz East Africa eh? Oh, mimi na matatizo yangu bana. I remember that pia Zari alisema mimi nimemintroduce Simba East Africa. Sasa aro da. Kweli bana, unajua nikimtazama Zari huyu bila Diamond Platnumz yeye pia kwake kiki hakuna. Unajua Shakib sio mwanaume wa drama. Yaani Shakib ni kama Diamond Platnumz wakati amemuoa Tanasha Donna. Unajua Tanasha alikuwa sio mama wa drama pia eh. Kwa hivyo kama kwa Simba ilikuwa haiendi sawa, Diamond wake Zari bana. Hao ndo wanawezana kwenye madrama. Unaona hapa tunamwangalia Zari kwa sababu ya Diamond Platnumz, si ndio eh? Sema ndivyo. Ndugu zangu kutoka Uganda mnasema hapana bana, mbona Zari amekuwa maarufu since day uno bana. Mimi naamini Zari amekuwa introduced East Africa baada ya kuwa na Diamond Platnumz. Wewe unaonaje? Kwa sababu Tanzania nzima pia wamekuja kumfahamu Zari, na Zari namba zake za Instagram zimekuja kutembea sana baada ya kuwa na Diamond Platnumz. Aka ka research kadogo mimi nimekafanya. Sasa wewe nikosoe alafu nipe evidence. Matusi tu ndio staki, lakini nikosoe nipe evidence. Hiyo mimi naitaka sana. Kosoa nipe evidence. Raha kweli kweli. Mimi naamini hiyo hapo nitakuwa naifanyia kazi ile kinoma anoma. Yaani unakosoa alafu unanipa ma evidence. Niambie tu bana binamu, mbona ufanye research wewe ilikuwa hivi bana? Ai, kuna wanangu mko na madigrii eh. Inaitwa Marjo Meyara. Unaenjoy kutokea pande zipi bana? Niambie tu binamu, mimi naenjoy kutokea pande hizi hapa hizi. Mimi napenda kujua location ambayo unaenjoy kunisikiliza ama kunitazamia. Na enjoy sana nikijua unanisikiliza na kunitazama kutokea pande zipi. Alafu niandikie mapendo. Ayeye, naitwa Samba mtoto wa Mama Samba, SAMBA MAR GO. Oya, mimi na sign out video hapa. I will be back very soon. Tuendelee kuenjoy pia pamoja. Naitwa Zari the Boss Lady Dubanga, Diamond Platnumz Dubanga na Zuchu pia. See you next time.